Wadau na watafiti kutoka mashirika mbalimbali wamependekeza msururu wa mapendekezo ili kutoa suluhu baina ya jamii ambazo huzozania maji kutokana na uhaba wake. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana taarifa kamili.
Wanasema maji ndio uhai, lakini uhaba wa maji umechangia mizozo baina ya jamii mbalimbali zinazozozania rasilimali hii adimu.
Water is a critical enabler in every part of development, and therefore any part that is so integral in development tends to be a source of conflict whenever there is a competition over it.
Now, let me see you.
Na ni kutokana na changamoto kama hizi ambapo watafiti na wadau mbalimbali wamejitokeza na kutafuta mbinu mwafaka za kukabiliana na tatizo hilo.
A lot is in place, but what we are arguing for, especially from a water, peace and security perspective, is that the processes, the policies, the frameworks, the approaches have to be integrated.
Major conflicts about resources, about water. So this is also to try to find solutions. But one is you cannot have dialogues without interventions.
Just stick around.
Kwa kauli moja, wadau hao waliafikiana kuwa kuna sera maalum za kushughulikia tatizo hilo, ila sera hizo hazijatekelezwa ipasavyo.
Turkana and North Rift counties are under the security now in some part of it. That's a government intervention to ensure that the guns keep quiet so that other things can be done. But we think strongly that the security forces are there to take charge of their responsibilities as we develop other mechanisms to make sure that the communities interact, develop peace building through peace building effort that can be able to agree on themselves how do they resolve their conflict, each which they have been, the conflict, the issues that they have been conflicting on, and majorly, how do they share the resources.
For that.
Kongamano hilo pia lilitumia fursa hiyo kuangazia njia mwafaka za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga.
These are random.
Gabriel Kudaka, NTV.